Mara baada ya Chief Loot Music kuweza kuannounce kwamba Pipi Jojo kwa sasa hatakuwa chini ya usimamizi wa Chief Godlove baada ya kupishana katika masuala ya kimkataba, alifuta posti zake zote kupitia peji yake ya Instagram na hakuweza kumunfollow Chief Godlove. So siku kadhaa zimepita hakuposti chochote, lakini leo hii imekuwa kama kuna sintofahamu baada ya kuposti picha zake za mwanzo ambazo zimesindikizwa na caption ambayo imeibua maswali mengi sana. Ameposti picha hizo ambazo unaziona hapo, alafu akawa ameandika mapenzi, then kuna nyimbo pale inakuwa kuna zile alama za nyimbo kwamba kuna nyimbo labda maybe inakuja, lakini akawa amemtagi photographer ambaye amempiga hizo picha. Sasa ukitazama kwenye Instagram yake ya Pipi Jojo, ametoa Insta DP, yani picha ile ya Insta ameitoa na amewaunfollow watu wote ikiwemo Chief Godlove. Unaona? So nafikiri amekuja kuanza upya maisha yake, na katika hiki ambacho amekifanya kuna comments za dakika kadhaa ambazo zimepita, ni hivi karibuni zimekomentiwa. Mashabiki wameweza kuzungumza baadhi ya vitu wakitazama namna ambavyo amefanya, kwamba amefuta Insta DP, amefuta I mean, ame unfollow watu wote ikiwemo Chief Godlove, na ameanza kuposti picha zake mpya ambazo ameziwekea caption ya kwamba kuna mapenzi ndani yake, lakini kuna alama za mziki. So naomba nipitie kwenye baadhi ya comments ambazo zimeandikwa hapa. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Subscribe, like, finya alama ya kengele, then let's go. Kuna huyu anaitwa Official Wakala amecomment kwamba ila jamani, bila Chief Godlove bilionea tusingemjua Pipi Jojo, penye ukweli tuseme bana. So amemtagi pale Chief Godlove kisha akawa ameondoka. Lakini kuna mwingine anaitwa Juma Abad, yeye ameweza kuandika ule wimbo wa Pipi Jojo ambao alikuwa ameuimba, ameandika kwenye ABC usije niacha mi, then akaweka emoji ya kichekesho kama mnavyoona hapo, nimalizieni wahenga wenzangu, akawa ameacha mashabiki katika hali ya hiyo comments. Kuna huyu anaitwa Euseb, yeye amecomment akasema ila Godlove eti ole wako aongee ya humu ndani hajui cha Samson. So comments zimekuwa nyingi. Lakini kuna huyu anaitwa Tabora Used Car akasema kipindi upo kwa Chief niliku DM hakujibu, sasa hivi kapitia DM yangu. Unaona? Mwingine akaandika pale kwamba una hakika kwamba haujui namna mimba inavyotafutwa kulingana na masakata mazito ambayo alikuwa ameannounce yeye kama Pipi Jojo. So mwingine akaandika kwamba ushapigwa na kasura kanaonekana, yaani mambo mengi ambayo yamezungumzwa humu ndani. Sasa sijajua wewe kwa mtazamo wako na namna ambavyo unaweza kumshauri Pipi Jojo kwa sasa afanye kitu gani, ama atazame lebo gani ambayo inahitaji wasanii aweze kujiweka pale, kwa sababu ni msanii wa mziki chipukizi ambaye anaweza akafanya mambo mazuri. Binafsi sina mengi sana ya kuweza kukupatia kwenye hii updates. Haya ni ya leo ambayo nilikuwa nimeandaa kwa ajili yako. Drop comment kulingana kile ambacho Pipi Jojo ameweza kuamua, ikiwemo kufuta Insta DP, ku unfollow watu wote ikiwemo Chief Godlove. By the way, kuposti picha yake, amini picha zake mpya pamoja na caption ambayo imesindikizwa na alama za mziki. Unafikiri ni kiki ambayo anataka ingie nayo ili kuweza kurudisha upepo wake ambao alikuwa nao, ama kuna kitu gani? Thank you so much kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa update. See you until the next time, but make sure una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates nyingi zaidi. Ciao.